Wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na ardhi tumekuumbeni, na katika hiyo ardhi tutakurejesheni, na kwenye hiyo ardhi tutakutoeni mara nyingine. Kila mtu kaumbwa kwa udongo. Kwa hiyo tabia ya udongo mchawi huwa anaitumia kwa ajili ya kukuroga wewe. Anachokifanya ule uchawi aliyouchanganya na vinasaba vyako, anakwenda kuzika makaburini, na inategemea ni kaburi gani analotaka kuzika ule uchawi, kwa sababu wachawi wanayajua makaburi yote, alokufa kwa ajali, alokufa kwa kujinyonga, alokufa kwa uchawi. Kwa hiyo anakwenda kuzika kwa namna anavyotaka kukufanyia wewe, na wakati anazika yatakallamu talasima muayyana, huwa kuna maneno maalumu anayoyazungumza, tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri, maneno ambayo yamebeba ushirikina. Pale huwa unahudhuria mzimu wa makaburini unaotumikia uchawi wa makaburini, uchawi unaoendana na tabia ya udongo. Ukishafika pale unapokea maelekezo kutoka kwa mchawi mwenyewe, kisha unaibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe. Ikishakufika ile mionzi, pale pale matatizo huwa yanaanza. Utakunywa dawa, utaoga dawa, utajifukiza dawa, utajipaka dawa, ukidhani kwamba zile dawa zinakwenda kupambana na uchawi, kumbe uchawi hauko ndani ya mwili wako, uchawi uko kaburini. Yule sheitani wa kijini anachokifanya ni kuibua mionzi na kuielekeza kwako wewe. Huu ndio uchawi unaowasumbua watu wa Kigoma. Baada ya kulitambua hilo, kama nilivyosema jana, tulishauriana na mashehe wenzangu kwamba sasa ni zamu ya Kigoma, tena Kigoma yenyewe Ujiji. Ukishaona mji uko nyuma kimaendeleo, jua kwamba mahala pale uchawi umekithiri. Nyinyi wenyewe fanyeni tathmini, ifanyeni tathmini Ujiji na Mwanga, fanyeni tathmini Ujiji na Gungu. Ujiji utaona iko nyuma sana kimaendeleo. Tunasoma katika vitabu, soma kitabu kinachoitwa Asalimul Batari kilichotungwa na Ahmad Abdisalami Bali, asema miongoni mwa mambo ambayo yanarudisha nyuma watu kimaendeleo ni uchawi. Sasa tukaonelea kwamba hakuna sehemu nyingine kwa hivi sasa ambayo wanahitaji huduma ya jamvi jeupe la Nabiiullah Suleimani isipokuwa Kigoma, tena sehemu yenyewe Ujiji. Muko tayari? Muko tayari? Basi insha Allah jamvi tutalitandika hapa, na kila mmoja anatakiwa apite kwenye hilo jamvi, isipokuwa ninatoa ilani, ikiwa wewe ni mchawi na bado unaupenda uchawi wako, unautaka, usije ukathubutu kupita kwenye lile jamvi, kwa sababu uchawi wote utabakia pale. Ikiwa unaupenda uchawi usithubutu, lakini kama una haja, una shida, tukusaidie kutoka katika shirika la kichawi, kutoka katika chama cha kichawi, unataka tukusaidie, huna shida na uchawi, basi jitahidi siku hiyo uje upite kwenye hilo jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi. Uchawi utauacha na wachawi wenzio hawatokufanya lolote, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanataka kuachana na uchawi, lakini wanatishwa. Sasa ukitoka tu tunakumaliza. Sasa ikiwa wewe una nia ya kuachana na uchawi, jitahidi uje upite kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani, utauacha uchawi wako. Lakini kama unahisi kwamba wewe una nuksi na umekwisha koga dawa sana, lakini nuksi imekung'ang'ania, hufanikiwi katika mali, katika biashara, katika ndoa, katika kazi na kadhalika, basi nakuhakikishia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, siku hiyo utakapopita kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani, nuksi zote utaziacha hapa. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Lakini kama umerogwa uchawi wa mafundo, umefungwa mafundo 12 au mafundo zaidi ya 12, na imekuwa shida kujifungua kutokana na uchawi wa mafundo, hautopita kwenye jamvi la Nabiullahi Suleiman isipokuwa mafundo yote yatafunguka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah.
Zamani ulikuwa una hadhi, ulikuwa una heshima, ulikuwa unathaminiwa, lakini hii leo unadharauliwa. Ndugu hawakuthamini, unadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako imechafuliwa, mvuto umepotezwa. Hautopita kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani isipokuwa Allah atakutia nuru. Tuseme insha Allah. Na jana nikaeleza nikasema ziko dalili utakazoziona. Dalili ya kwanza, wakati ule unajiandaa kupita katika jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani, lazima kutajitokeza nafsi mbili zinakinzana. Nafsi moja inakwambia pita, lakini nafsi nyingine inakuzuia. Ile nafsi inayokuambia upite ni msukumo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile nafsi inayokuambia usipite ni nguvu za giza, ni wale mashaitani wa kijini wanaotumikia uchawi katika miili ya binadamu, ndio wanaokuzuia. Lakini nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itashinda na utapita, na manyanga yote utayabwaga kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Tusemeni inshallah. Jamvi la Nabiullahi Suleiman litaonyesha maajabu makubwa sana. Wapo ambao ukikanyaga tu ule mguu wako wa kwanza utahisi umepigwa na shoti ya umeme. Usiogope, endelea kupita, utavibrate mwili mzima. Hivyo ndivyo ambavyo jamvi linafanya operation katika mwili wako. Elewa ulikuwa na matatizo ukiona hivyo. Lakini wapo ambao ngozi ya mwili itajizoazoa, mfano wa mtu mwenye vipele vya baridi. Hapo ni jamvi la Nabiullahi Suleiman linafanya operation. Lakini wapo ambao watahisi uzito kwenye vichwa vyao kama wamebeba mzigo mzito. Jamvi la Nabiullahi Suleimani litakuwa linafanya operation. Tumekubaliana na mashehe wenzangu kwamba jamvi hilo litatandikwa siku ya Ijumaa. Tusemeni insha Allah. Mko tayari jamvi litandikwe? Wangapi wako tayari wanyoshe mkono? Tusemeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Lakini jamvi litaambatana na mafuta ya fedha, ambayo mafuta haya mutaasiratu min shajarati alfidda, yamekamuliwa kutoka kwenye mti unaoitwa mti wa fedha. Na mti huu duniani unapatikana sehemu ngapi? Kuna mji wa Kibo, lakini pia kule India. Sasa mafuta ya fedha siku ya Ijumaa tutayatoa. Wangapi wanasema tutoe siku ya Ijumaa mafuta ya fedha? Wanyoshe mkono. Mko tayari? Kwa inshallah siku ya kesho tutatangaza utaratibu kwamba mafuta ya fedha yanatolewa kwa utaratibu upi. Lakini ili upite kwenye jamvi la Nabiullahi Suleiman unatakiwa upatiwe karatasi maalum, na hii karatasi ina maandishi maalum, na maandishi yenyewe ni talasimu, na ile talasimu imezungushiwa maneno yanayosema ayyadakumullahu bin-nuri al-a'zam wa zadakum tuhratan min al-hadrati an-nabawiyya. Haya maneno yamezungushwa kwenye hiyo talasimu. Lazima karatasi hii uipate, na karatasi hii tutaitoa kesho bure. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa jitahidi kuwahi mapema kama ulivyowahi leo, ili uweze kupewa karatasi hii bure. Ukishapewa karatasi hii siku ya Ijumaa, ifunge kwenye kitambaa mkono wako wa kulia, na dawa yako ya Zaitul Fedha ishike mkono wako wa kulia. Wakati unapita kwenye jamvi la Nabiullahi Suleiman, pita hali ya kuwa umeshika dawa yako, pita hali ya kuwa umefunga ile talasimu katika mkono wako wa kulia. Unakwenda kushuhudia mambo ambayo hujawahi kuyashuhudia tangu umezaliwa katika hii dunia. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa kuwa muda umekwenda, sasa tutaingia katika dua. Hiyo dawa uliyopewa ni dawa ya kunywa. Uwe una tatizo la nuksi, ukinywa dawa hiyo nuksi itaondoka. Uwe una tatizo la maradhi yanayosababishwa na miguso ya kichawi, miguso ya kishetani, ukinywa dawa hiyo matatizo yataondoka. Uwe una tatizo la aina yoyote, Linalosababishwa na nguvu za giza, ukiitumia dawa hiyo kwa kunywa, tatizo hilo litaondoka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa unaweza.